Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni Rayvanny Vanny Boy. Ni kwamba Rayvanny bwana ameendeleza ule mjadala na ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vinaonyesha kabisa kwamba ni wazi vimekuwa vikimstress kwa muda mrefu sana. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba siku ya juzi tulikuletea update kuhusiana na maneno ambayo aliyazungumza Rayvanny kuhusiana na listi ya wasanii watatu bora yeye kutokuwa included. Yani kuto kujumuishwa kwake katika listi ya wasanii watatu ambao wanafanya vizuri zaidi hapa Tanzania. Unajua bwana, hapa Bongo kumekuwa kuna hii issue ya wadau wamekuwa wakizungumzia kitu kinaitwa Big 3, yani wasanii watatu bora hapa Tanzania. Na katika hii listi bwana ni kwamba Rayvanny hayupo. Waga anawekwa Diamond, anawekwa Harmonize na Alikiba. Na ni kwa muda mrefu sana. Lakini ukiachana na hivyo pia vile vile ni kwamba katika hii listi akitolewa hata Alikiba, watu huaga sometime wanamtaja Marioo, Harmonize na Diamond. Rayvanny huwa hajawa considered kama moja kati ya wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. Sasa baada ya hayo yote kutokea, tunakumbuka kwamba Rayvanny bwana alizungumza akasema kwamba katika hizo listi za Big 3 hapa Bongo yeye asiwekwe, kitu ambacho wadau wengi sana katika comment walikuwa wamekuja kama vile kumshushua kwamba nani akuweke, lini ushawahi kuwekwa kwani? Kwa sababu siku zote tunafahamu kabisa kwamba wasanii watatu wakubwa Rayvanny huaga hayumo. So Rayvanny ameamua kujitoa rasmi na kusema kwamba yeye tena sio msanii wa Tanzania bali ni msanii wa dunia kutoka Tanzania. Yaani kwamba yeye ni msanii wa dunia kutoka Tanzania, which means kwamba yani Rayvanny yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri kimataifa akiwa anatokea nchi ya Tanzania, lakini kwa hapa Bongo watu bado hawajampa ile respect ambayo yeye anaona kabisa kwamba ana deserve kupewa kutokana na movement ambazo amekuwa akizifanya. So Rayvanny alizungumza hilo na tukazungumzia, maana alisema kwamba bwana, maana aliweka posti akaandika kwamba mimi sio msanii wa Tanzania ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Kwa hiyo listi yenu ya Big 3 sijui top nini, sitaki mniweke. I don't need that, just call me Mr. Global Way. Amesema hivyo Rayvanny, na hii imeonyesha kama vile wadau bwana wameichukulia kwamba Rayvanny kama amesusa listi ya wasanii wakubwa watatu kwa sababu hajawahi kuwa yuko considered au hajawahi kuwekwa katika hiyo listi before. Sasa leo ame double down kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Rayvanny ameruka live na amelizungumzia tena swala hilo hilo, na hii imeonyesha kwamba ni kweli kabisa kwamba hiki ni moja hivi ni hii kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimtafuna Rayvanny kwa muda mrefu. Maana amelizungumzia tena hilo swala, lakini pia vile vile ameruka live na kumzungumzia pia Harmonize kwa sababu wadau wamesema kwamba kuna mtu alicomment wakati Rayvanny alivyokwenda live, kuna mtu akacomment akasema kwamba ili tukuheshimu, ili tukupende zaidi inabidi umuheshimu Harmonize. Umeona bwana? Kuna mtu alicomment hivyo katika live ya Rayvanny, ambapo Rayvanny ikabidi aijibu hiyo baada ya kuambiwa hivyo kwamba ili tukuheshimu zaidi ili tukupende zaidi inabidi umuheshimu Harmonize. Watu wengi sana wamekuwa wakimwambia hivyo Rayvanny kutokana na kwamba wakiangalia struggle ambazo Harmonize amepitia na struggle ambazo amepitia Rayvanny, inaonekana kama vile Rayvanny hakuna struggle nzito sana ambazo amezipitia, hakuna vikwazo, vipingamizi, mbanga ambazo yeye amepitia ukilinganisha na struggle ambazo Harmonize amepitia. Ndio maana respect nyingi sana ya wadau inakwenda kwa Harmonize kutokana kwamba wanafahamu ni vitu gani ups and downs nyingi ambazo Konde amepitia. So hiyo ndio sababu, lakini Rayvanny ametia neno kuhusiana na hilo akidai kwamba Harmonize yeye ni mdogo wake, hawezi akasema kwamba eti yeye amheshimu, inatakiwa Harmonize yeye ndo amheshimu Rayvanny. So Rayvanny amezungumza hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale alivyoruka live, na nataka hapo msikilize, then tuangalie baadhi ya page the ways zilivyokuja kuripoti kuhusiana na swala hili, lakini pia vile vile tutaangalia maoni ya wadau walichokizungumza baada ya Rayvanny kusema hivyo dhidi ya Harmonize.
Ila uwe na heshima na Harmonize ili tukupende zaidi. Harmonize mdogo wangu, mtoto mdogo, anatakiwa niheshimie kaka yake.
Lakini mimi na yeye nani mkubwa? Yule bwana mdogo naye anachanganya mahesabu. Harmonize familia, Diamond familia, au sio bana? Mimi kila mtu familia yangu, so I'm that guy, talking to everyone. Kila mtu familia yangu, au sio bana? So that's not a problem. I got love for everybody. Lakini nishasema mimi sio msanii wa Tanzania. Yaani msimamo wangu ndo huo. Mimi sio msanii wa Tanzania. Mimi ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Let me make it clear. I'm not Tanzanian artist. I'm the global artist from Tanzania, period. That.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho alichokizungumza Rayvanny kuhusiana na hilo swala, na hapa kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize ni mdogo wangu, mtoto mdogo. Alafu hapa katika caption akaandika kwamba Rayvanny akijibu swali la shabiki kuwa awe na heshima kwa Harmonize, star wa muziki Rayvanny amejibu kwamba amemjibu huyo shabiki kuwa Harmonize ni mdogo wake, yeye ndiye anayepasa kumheshimu. Rayvanny ameendelea kwa kusema kuwa yupo vizuri na wasanii wote, Harmonize na Diamond hana tatizo na yeyote kati yao. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa kuna comment za wadau mbalimbali zimejitokeza baada ya Rayvanny kuzungumza hayo maneno, na nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau wameweka. Kwa mfano, huyu hapa anaitwa Queen Isaya amesema kwamba Makonde hana heshima kabisa, ila ni kawaida yao. Kuna mtu mwingine hapa akaja akasema kwamba wewe ni msanii wa Tanzania, umetokea duniani. Kuna mtu amekuja kupindua maneno aliyoyasema Rayvanny kwamba yeye ni msanii wa dunia anayetokea Tanzania. So huyu amekuja ame flip na kusema kwamba Rayvanny ni msanii wa dunia wa Tanzania anayetokea duniani. Okay? Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Lucky amesema kwamba bwana, ila Rayvanny amefanana sana na Ali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, Harmonize ni kama catalyst. Endapo mtu akitaka kuwa on trending lazima azungumzie kidogo upande wa Harmonize. Kwa hiyo kuna mtu amesema kwamba ni live ya Rayvanny isinge trendi au mtu yeyote asingeizungumzia bila ya yeye kumtaja Harmonize, kwamba Rayvanny imebidi amtaje Harmonize ili watu waweze kumzungumzia. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anaitwa kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment, anaitwa Evodia, amesema kwamba bwana, kaimbe dunia, uone kama utatoboa. Kwa ufupi, si wewe wala yeyote kutoka Bongo, mnaambiwa kwamba Waswahili ndio mashabiki zenu. Kwa mtu ameandika hivyo. So it is what it is, hicho ndio kitu ambacho kimetokea, lakini hili swala tumelizungumza zaidi katika Simple Podcast ya Trend TV. Nitakuwa utaikutana nayo hapa hapa katika channel yetu ya Trend TV. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.